Leo bana tutajifunza jinsi ya kuinstall na kuuninstall app yoyote. Tuanze na jinsi ya kuinstall. Haya, tukianza utabonyeza Play Store. Play Store. Itafunguka Play Store. Baada ya kufunguka, haya, utasearch app yoyote ambayo unaitaka. Mfano mimi na search app inaitwa Messenger. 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 Okay, Messenger ni hiyo hapo. Nitaitafuta hiyo hapo, itakuwa ishakuja, alafu baadaye nitabonyeza kwenye install. Kwa hata wewe pia utabonyeza kwenye install. Jinsi ya kuinstall app utabonyeza kwenye install. Lakini katika kubonyeza kwenye app, kwenye install, hakikisha kwamba una nafasi ya kutosha kwenye simu yako ya kuweza kukihifadhi hicho kitu ambacho unakidownload. Haya, ndo hapo imeanza kujidownload. Inaanza kujiinstall. Ndio hizo asilimia zitatembea. Tumeanza na 0, 1 mpaka tumefika 30 na ngapi? 41, 48, 54, 60, 63, 67, 69, 75, 81, 86. Vitu vya kuzingatia tu ni kwamba uwe na nafasi ya kutosha pamoja na bando au internet yako iwe nzuri. Basi hapo inajikamilisha kujiinstall. Itachukua kama muda kidogo, kama dakika sekunde kadhaa. Ukitaka app yoyote kuinstall, zipo hapo nyingi sana. Kuna Facebook, kuna Instagram, kuna WhatsApp, kuna app kibao sana, utachagua mwenyewe unayoitaka. Zipo nyingi sana. Na zingine hajaziorodhesha hapa, utazitafuta kama nilivyotafuta mimi. Utaandika app unaitaka, alafu utabonyeza install, itaanza kujiinstall. Hapa tunasubiria tu ituambie kwamba open, ianze kwa matumizi. Kwa kama unavyoona hapo zipo nyingi sana, kuna imo hizo, kuna hii hapa ya kuhusu lugha kutafsiri, ya mazoezi hapa jinsi kama unataka kupunguza uzito. Kuna app nyingi sana. Kuna hizi hapa zingine za kutambua muziki, mfano muziki unalia inabidi utambue. Tambua. Kuna TikTok, kuna hiyo VPN. Zipo nyingi sana app zipo nyingi mno. App nyingi sana. Snapchat, wanangu Snapchat. Kuinstall kidogo inachukua muda sana, kama mtandao wako haupo vizuri vizuri, kidogo inachukua muda kwa kama dakika kadhaa, dakika 2, dakika 3 itachukua. Naona app ni nyingi mno, unachagua unaitaka. Kuna hiyo kamera, mambo ya ujenzi hayo, kutafsiri lugha, mambo ni mengi.
Mimi kidogo mtandao wangu haupo sawa sawa, kidogo upo chini, ndio maana unaona inajiinstall kwa muda mrefu sana. Lakini kama una mtandao wako ambao upo vizuri, ni ndani ya sekunde tu, ndani ya dakika kadhaa, basi unakuwa ushamaliza. Sasa hapo ndo isharuhusu kutumika, ishaji install. Naona imeandika kwa neno la Kiingereza installed. Installed. Hata tukirejea huku mwanzoni kabisa, huku kwenye menu yetu kabisa mwanzoni, tunaikuta hiyo hapo Messenger. Sasa unaweza kaifungua, kama hujajiunga ukajisajili pale, kama umeshajiunga unaingia tu, ni wewe mwenyewe. Naona mtandao wangu upo chini sana. Sasa tumesha install, sasa tujifunze jinsi ya ku uninstall. Ku uninstall. Ku install ni process kidogo, lakini ku uninstall ni kitendo cha dakika moja, kitendo cha sekunde unaiondoa. Haya, angalia, unaibonyeza kwa muda hii hapa app yako ambayo unataka kuiondoa, halafu utaona hapa kuna share, kuna remove, kuna uninstall, kuna app information. Sasa sisi tunataka uninstall, kwa hiyo utabonyeza hapa uninstall. Watakuuliza, do you want to uninstall this app? Unataka kui uninstall? Ndio. Basi angalia, baada ya muda itakuwa imetoweka. Hivyo ishatoweka. Tushajifunza kuinstall na ku uninstall app. Tafadhali subscribe channel yangu kwa ajili ya kujua mambo mengi sana kuhusiana na simu, kuhusiana na kompyuta. Mambo mengi sana yanakuja, yajayo yanafurahisha. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kucomment pia maoni yako. Karibu sana.